Unanipigia nini madamu?
Tafadhali naomba usininyoshe sauti. Umemfanya nini kijana wangu mpaka amekuja huku machokoroni? Yaani kumbe baada ya kuondoka pale nyumbani kwangu bado uliendeleza mahusiano na kijana wangu. Nilikwambia nini we msichana? Ni kitu gani usichokielewa? Usije ukafikiri kwamba eti unatarajia kuweza kuingia katika nyumba yangu. Hutaka uingie hata dakika moja. Ile sio nyumba ya maskini ya kuja kujazana. Na kama ameshakupatia ujauzito, kwa sababu nimesikia una ujauzito, utakula huo ujauzito.
Sijui ni kwa sababu gani huwa unadharau masikini, lakini hakuna kitu chochote ambacho nimemfanya Robert. Robert alinifuata mwenyewe na kuja kunisalimia. Mimi ningefanyaje? Ningemfukuza? Sina mimba yoyote mimi. Sijui hata hizo story mnapata wapi. Mama Robert, wacha kudharau maskini. Hata sisi pia maskini ni watu, japokuwa hatuna kitu katika mifuko yetu, hatuna pesa kama nyinyi, lakini pia bado tuna utu ndani yetu na huruma.
Usije ukanifundisha ni namna gani ya kuweza kuishi na namna gani ya kuweza kufanya wewe. Wewe unajua masikini. Nimesema hivi, kaa mbali na kijana wangu. Sitaki kukuona karibu na Robert hata kidogo. Mwache Robert afanye kazi zake vizuri. Kwanza na msichana mrembo, msichana msomi, msichana anayejitambua na sio wewe. Hebu angalia atakuoga vizuri bado hujajua. Robert sijui anatokanaga wapi na hizi takataka. Usikae karibu na kijana wangu.
Mimi nadhani hilo swala ni la kuongea na Robert, sio la kuongea na mimi, wala sio kuja kunipiga mimi. Unajua, nilipokuwa nyumbani kwako nilikuwa na uwezo wa kukuvumilia, lakini sasa hivi sitomvumilia mtu yoyote ambaye ananikosea adabu. Mama Robert, unakuja kunipiga katika nyumba yetu? Nimekuheshimu sana, tafadhali naomba uondoke katika nyumba yetu. Siko tayari kabisa kuweza kukaa hapa na kwenda kusikiliza hayo maneno ambayo unayoyatoa. Tafadhali naomba uondoke.
Mama, unafanya nini? Sikujua kama unaweza ukawa hivi mama yangu. Umetoka huko kote kuja kuniwinda ni wapi ninapoelekea? Alafu kwa nini ulikuwa unamwambia Ana maneno makali namna ile? Mama, nisikilize nikwambie tena kwa makini kabisa. Unaweza kuwa mama yangu ambaye ulinizaa kwa tabu kabisa, lakini mama ukanifanya mimi nikakuvunjia heshima kwa sababu ya kuto kunisikiliza. Mimi sio mtoto mdogo, mimi ni mtu mzima, nina maamuzi yangu, ninajua ni wapi niende na nani wa kukaa naye. Unanisikia mama?
Hivi Robert, umelogwa? Umelogwa?
Hii ni sehemu kweli ya kuja kukaa? Yaani ukaniambia kwamba ni sehemu ya watu wa kuja kukaa nao? Watakupa mawazo gani hawa wenye mawazo yaliyolala? Masikini hawana chochote. Robert, sitaki kukuona katika hii familia. Kama unataka amani tawale, lakini kama sivyo, basi endelea kuwa unakuja hapa katika hii familia, alafu tutaona mwisho wake utakuwa ni kitu gani. Unaniletea ujinga. Mimi ndiyo mama yako. Nadhani mama, kuna kitu ukielewi kuhusiana na mwanao Robert. Moyo ulipoamua ndipo utakapokaa. Hakuna mtu yoyote wa kunipangia. Hukupangiwa kuweza kumchagua baba, hukupangiwa kuweza kutembea na marafiki ambao uko nao. Sasa iweje unanipangia mimi niondoke kama nani? Kama unataka nihame pale nyumbani, niko tayari kwa ajili ya Ana, lakini hata siku moja usije ukatia mguu wako tena hapa. Yaani Robert, unanijibu hivyo kwa sababu ya hiki kifaranga kidogo? Unathubutu kunijibu hivyo mama yako? Robert, kumbuka namna ambavyo nilikuwa nakupigania tokea ukiwa mtoto, shule ulizoenda, yaani elimu yote unakuja kumalizia huko Uswahilini kwenye kajumba kadogo, kachumba hata hewa hakuna. Unawezaje kufanya hivyo mwanangu? Kwani unataka kunivua nguo? Nilijua utatafuta binti msomi mwenye akili timamu, unakuja kutafuta binti wa ovyo, halafu nasikia umempachika ujauzito. Anaweza akawa msomi lakini hana akili timamu kichwani. Ama mimi na yeye tabia zetu haziendani. Huyo msomi ananisaidia nini mimi? Maana yake ni kwamba ninapokuwa na mwanamke wangu niweze kuwa na furaha. Umesikia nimempa ujauzito, na natamani hata sasa hivi niweze kumpatia ujauzito ili aweze kuwa mke wangu halali, kwa sababu huyu ndiye msichana pekee mwenye akili timamu. Eti unasema eh?
Mbona kama moto hauwaki kama nilivyotaka? Yaani vibao viwili tu, si angempiga mponde mpaka na kichwa. Ah, huyu mama kaniangusha.
Yaani kuenda kumchukua kote kule jamani. Sasa hivyo kweli atakoma? Halafu anakubali kugombezwa na mwanaye. Kumbe Robert yani mapenzi yake yamekakamaa kwa Ana. Imekuwaje? Nilikuwa sijalijua hili mapema. Hapa inabidi nitafute njia ya kuungana na huyu mwanamke.
Mama, naomba nisamehe sana kwa ajili ya mama yangu. Mama yangu wakati mwingine huwa afikiriagi vitu anavyovifanya. Huwa anafanya tu bila kushirikisha akili yake na kujua kwamba anachokifanya ni sahihi ama sio sahihi. Najua atakuwa ameongea maneno mengi ya fedhea na ya kuuzi. Nisamehe mimi mama yangu. Hata kama nilisema familia yangu ikiingilia kati na kunipiga vita, bado nitasimama na Ana. Naomba uniombee msamaha kwa Ana kwa sababu nimejaribu kumwita, naona kabisa amejifungia chumbani na hataki kutoka.
Nakuelewa Robert mwanangu. Mama yako ana kila haki ya kuweza kupiga kelele vile anavyopiga, kwa sababu inaonekana kuna mtu ambaye anamwambia maneno ambayo ye mwenyewe hata haelewi hayo maneno kama yana ukweli ndani yake ama la. Lakini nikwambie tu mwanangu, usije ukatusahau, hasa hawa ndugu zako wanakuhitaji sana, na ubarikiwe sana mwanangu. Vita unayopambana nayo ni kubwa.
Mama, nililijua hili kabla sijaianza hii safari. Mama yangu ni mkorofi sana. Anaweza siwe ameishia hapa pia kuwasumbua. Anaweza akaendelea zaidi ya hapa, lakini hamtakiwi kukata tamaa. Hakuna mahali ambapo mimi nitafika na kuwaacha barabarani. Tayari tumeianza hii safari pamoja, ni lazima tuweze kuikamilisha pamoja. Ni lazima kina Ana waweze kumaliza hiyo shule. Siwezi kuwaacha njiani wakaishia njiani. Kwa hiyo mwambie Ana aondoe shaka kabisa katika hilo.
Usijali kuhusiana na Ana, nitazungumza naye. Najua ni hasira tu aliyokuwa nayo kwa sasa, lakini zitaisha na nitazungumza naye. Baba, wewe tayari mambo yameshaharibika. Hebu nenda nyumbani, nenda kamwangalie mama yako. Labda yawezekana ukiongea naye ukamwelewesha wewe, anaweza akakuelewa mwanangu. Tafadhali usiende kusababisha matatizo zaidi.
Nimekuelewa mama, nashukuru, lakini usiache kuniombea msamaha kwa Ana. Naomba umwambie anisamee mimi pamoja na mama yangu. Hichi kitu mamangu alichokifanya siwezi kukubaliana nacho kabisa. Ni upumbavu wa hali ya juu. Yaani mama yangu anakuja kunizalilisha mimi. Mama, umenikosea sana. Hata kidogo siwezi kupenda kitu kama hichi. Yaani mama anatoka nyumbani kuja kwa kina Ana, kuja kutukana tu na kumpiga Ana. Mama, nijui mimi sasa hivi nina akili za namna gani. Nitahama pale nyumbani ili aache kunifuatilia.
Yaani mama, nimeanza kurindimisha moto huko nje. Nimeenda kumchukua mamake na Robert, nikamleta pale kwa kina Ana. Ameuwasha moto japo ulikuwa uwaki vizuri. Mama, huwezi amini, yaani Robert anavyomtetea huyo Ana ni kama vile wamekuwa katika mahusiano kwa muda mrefu. Yaani ni mahusiano ambayo yamegangamala. Mama, huwezi kujua hata mahusiano yalianza lini. Yaani namna ambavyo Robert anamtetea huyo Ana, sijui hata nisemeje. Mungu wangu. Haya mambo ni makubwa. Kila siku huwaga unaniletea habari, unaniletea story. Nataka uniambie mama, nimefanya 1 2 3 na kimefanikiwa. Sio maelezo, kwa sababu hata hivyo unavyoenda, jinsi unavyoenda panga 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 panga, hata bila kufikiria, ndio utawafanya watakuwa na nguvu zaidi, na kesho na kesho kutwa wataanza kuishi pamoja, alafu utakuwa umefanya kitu gani? Mansun, wacha kuwa mjinga. Ukiwa unataka kufanya kitu lazima uweze kufikiria mbinu za kuweza kufanya. Yaani mamangu, huwa uelewi mpaka upange mbinu, tayari mambo yatakuwa yameshaharibika kabisa. Mama, ni lazima nilikuwa niwashe moto kidogo kidogo ili kabisa aweze kujua kwamba hicho anachokifanya hata sisi pia tunakiona. Mama, kumbe hata sio mjamzito, hana ujauzito wowote, alinitishia tu. Na inaonekana kabisa yule Robert ana msaada mkubwa kwao, kwa sababu namna alivyokuwa anaongea. He mama, sasa hivi ungekuta ni sisi tunasaidiwa. Kama wewe uendagi panga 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 panga, hebu niambie ni kitu gani ambacho umekifanya mpaka sasa hivi?
Umeenda huko, umejisumbua, umevaa na nguo hapa, umechafua. Sasa hivi unakuja kumaliza sabuni yangu. Haya, niambie imekusaidia kitu gani? Huyo Robert amekaa karibu na wewe, wameachana ama Robert amesema hamtaki tena Ana? Hivyo ndo vitu ninavyotaka kusikia. Hivyo unavyoniambia kimepanda kimeshuka, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kunisaidia mimi, na wewe unajua hilo. Sijui kwa nini unapoteza muda hapa.
Mama, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Unajua kila kitu kimeanza kidogo kidogo. Sasa nisingeanza na hizi vurugu za awali. Unategemea mama kweli yule mwanamke angejua kweli anamchezea mtoto wake Robert na anamtumia kwa sababu ya umaskini wake? Yaani ungemwona yule mwanamke alivyokuwa anamwambia maskini. Hey, nilifurahi. Roho ilikuwa inafurahia mama. Ha? He, yule mwanamke anaonekana hapendi watu maskini hata kidogo. Anapenda watu wa hadhi yake tu. Baba, tafadhali naomba uongee na mama. Sijapendezwa kabisa na kile kitu ambacho alichokifanya. Sijafurahishwa hata kidogo. Amenikosea sana mama. Ameenda nyumbani kwa kina Ana, matusi aliyomtukana yule mtoto na kumpiga juu. Ni tabia gani hii baba? Eh? Kwa nini mama anakuwa anapenda kuingilia mahusiano ya watu? Anapenda kuingilia maisha ya watu? Kwa nini mpaka mama amtie mtu aibu ndipo aweze kukaa na kutulia? Wakati yeye alipokuwa anaolewa na wewe, kuna mtu yeyote ambaye alimchagulia? Alikuchagulia mke baba? Hebu twende taratibu mwanangu, hii haipaswi kuwa namna hii. Mama yako anavuka mipaka na anatakiwa kuheshimu. Wewe ni mwanaume, tena lango la familia. Anawezaje kufanya mambo kama haya? Hakuna kitu chochote nilichokuwa nakijua. Ameweza kutambuaje kwamba wewe unamsaidia Ana? Ameweza kujuaje? Ni nani huyu ambaye amemwambia kwamba wewe unamsaidia Ana mpaka akaenda huko kwa kina Ana? Eh? Na amepajuaje? Baba, mimi nisichotaka kujua ni nani, kwa sababu hata mama ana akili zake. Unatokaje hapa kwenda kumtukana mtu? Mama yake Ana ni mtu mzima, unatokaje kwenda kumtukana yule mama? Hata iweje baba, mama amekosea, inabidi uongee naye. Alibidi apaswe azungumze na mimi kwanza kabla hajafanya kitu chochote cha kipumbavu. Unajua mama, yani wakati mwingine sijui yani najiuliza huyu mama yangu kweli eh? Robert mwanangu, mimi nimekuelewa. Nitazungumza na mama yako na kumweleza kwamba hicho alichokifanya sicho kitu sahihi. It was not supposed to be that way. Hata kama ndio kuna kitu amesikia na nini, tulitakiwa tukae tuzungumze kama familia. Hata mimi mwenyewe mama yako anishirikishi chochote, kwa sababu nisingeweza kuruhusu jambo kama hilo liweze kutokea. That is so stupid. Tunaonekana wote ni wapumbavu. Mama yako anacholinda ni utajiri, anacholinda ni pesa. Hicho ndo kitu pekee anachokifikiria katika akili yake. Tena dadi, nataka umwambie mama kabisa, akiendelea na tabia hii atanipoteza kabisa na hata kuja kuniona tena.
Mwenzangu, nimependa namna ambavyo unavyompelekesha Doni pale baa. Alikuwa amezoea kukaa tu hivyo, lakini hebu mwangalie sasa hivi na yeye anafanya kazi, na huko tunakoelekea atakuwa mfanyakazi kama sisi, na wewe ndio utakuwa meneja wetu. Lakini tokea pia umekuja, baba amebadilika, pesa inapatikana na kuonekana. Si unaona hata sisi wenyewe tunapata vitiptip, unatupatia vipesa vya hapa na pale eh? Sikiliza nikwambie, usije ukaacha kazi ya baa, tunakutegemea, tunakutegemea kabisa yani hana.
Yaani unajua nini tatizo lenu nyinyi, mlizidi nidhamu ya woga. Yaani mnamwogopa yule bwana kipara, mmiliki wa ndevu, mnamwogopaje yule? Nawezaje kuanza kumwogopa? Mi pale ninachokiangalia tu nisichezee kibarua changu. Sijakwambia kitu Casablanca. Nakwambia jana wakati natembea tembea si nikamwona kakaangu. Kumbe kakaangu yuko mjini. Hana kazi yoyote, alafu mimi nje nichezee kazi. Ah, we siwezi Casablanca. Nakwambia yule Doni atafanya kazi na wake zake wakija hawatokula pale. Hawali labda wale makoko. Tena huko jikoni.
Yaani hapo ndo pazuri unavyomfanyia hivyo ndo pazuri. Alikuwa anakuja na wanawake wake, ameshikilia mmoja huku, kashikilia mmoja huku, yaani Doni ni malaya, anakula pale, yaani wanaweza wakala hata vitu vya 200,000, 300,000 na hawalipi hata senti 5. Anakwambia hizo bili zote zikipatikana faida utaweka huko ndani. Bosi hiyo pesa ataipata saa ngapi? Kumbe ndo maana bosi alitaka kufunga baa yake, alikuwa apate faida, lakini tulikuwa tunauza, sio kwamba tulikuwa tuuzi.
Ndio maana mimi namnyosha. Kama anataka maisha starehe, mwambie achukue mshahara wake akauchezee. Eh? Achezee mshahara sio kazi. Ile baa wote tunaitegemea pale saa hizi.
Akileta ujinga, atanjua mimi ni nani. Mimi simlalishii damu. Namuwashia moto mpaka mwenyewe akome. Anataka kuleta ujinga. Casablanca, unatakiwa ukaze nyama za tako ili watu wasianze kukuchezea chezea. Wewe unamruhusu mtu anakuchezea tu, anakuchezea tu, anacheza kama anavyotaka. Jamani Kuzo, mbona umekasirika kiasi hicho Kuzo? Kuna nini kinaendelea Kuzo?
Hivi nikuulize Hana, ulishindwa kabisa kuweza kuvumilia na ile siri mpaka ukaenda kumwambia shangazi yako?
Kuzo, kumwambia shangazi? Naanzia wapi kumwambia shangazi mimi? Siwezi hata dakika moja. Mi mwenyewe asubuhi ile nimeshangaa shangazi kajuaje? Kaja kunifuata jikoni na kuambia kanipachika vibao kama kitu gani. Kaniambia mimi nilikuwa nakufichia siri Kuzo. Nikamwambia shangazi mimi nakufichia siri wapi? Hata kama shangazi, nikamwambia hata kama vile umependa, ni umependa kweli kweli. Inavyoonekana yule msichana alikuja akamtafuta. Kamwambia kila kitu shangazi. Kamwambia masuala ya ujauzito sijui. Kamwambia sijui vitu gani. Yaani shangazi nakwambia na habari zote. Kuzo kwani vipi? Kimetokea nini?
Unajua mama kitu alichokifanya? Ameenda nyumbani kwa kina Ana. Ameenda kuwatukana kiasi kwamba hadi mimi naona aibu kuwaangalia wale watu. Mamangu kwa nini ananikosea adabu kiasi hichi? Eh? Kwa nini alikupiga vibao? Ni kwa sababu gani? Unajua tatizo la mama, anathamini watu ambao wenye pesa. Anafikiri kwamba watu wenye pesa ndio wanaokujaga kuchimba kaburi. Siku akifa, wale maskini ndio ambao watahangaika kuchimba kaburi. Wenye pesa wataogopa kuchafuka, watakaa juu wakiwa wamekaa wamestarehe.
Kuzo, unajua nimepigwa na bumbuazi, yani nimepigwa na butwa hapa, yani kama nimenasa. Shangazi kwa nini anafanya upuuzi kama huo Kuzo? Na wewe Kuzo, kwa nini unamruhusu aende kafanya upuuzi kama huo? Kuzo, kuwa ngangari nguguri. Mamako mwenyewe unamjua. Shangazi ana kiroho mbaya. Shangazi yani kama maskini sio binadamu vile. Yeye kwake watu wenye hela tu. Mimi nilimwambia pesa huwaga zinabadilika shangazi. Leo anaweza akawa nazo, kesho asiwe na hata mia. Wale ambao wanawadharau ndio wakamsaidia. Mimi sijui Kuzo. Pole Kuzo, lakini wewe si utawatolea tu macho hivyo hivyo Kuzo. Usiwaache kina Ana Kuzo. Unamwona jinsi Ana alivyokuwa mnyonge mnyonge. Kampiga Ana jamani. Yale mashavu si kama kayachubua tu.
Kibaya zaidi namtafuta simuoni. Nataka niongee na mama yangu. Sijui hata ameelekea wapi. Baada ya kufanya madhambi yake, anajidai ameenda kutembea, kana kwamba ni mtu ambaye anajua sana matembezi. Mama yangu amekuwa na roho mbaya sana, hata kwa ndugu zake. Tumekuwa tukilifungia hili macho, lakini kwa sasa hivi hatutolifumbia tena. Nitahakikisha mama yangu atalipia makosa yake yote anayoyafanya, ama zangu ama zake.
Kivumbi jamani, shangazi kayabananga. Shangazi anaenda kumpiga Ana. Sana mpigia nini? Jamani, yaani kisa maskini na kupigwa unapigwa. Shangazi jamani analaana huyu shangazi. Ndio maana kila siku yani shingo inazidi kuwa ndefu, mgongo unakuwa mpana kama meza ya pool table. Tumatako tunakuwa tudogo kama mlinzi anavyosemaga. Shangazi roho mbaya imemzidi jamani. Sijui atakunywa kitu gani tena. Ngoja mimi nikavue nguo zangu jamani, lakini Kuzo anaonekana kama mwana machozi. Nikamfariji chumbani kwake au shangazi akawii kuja kunipiga na mimi. Shangazi hapa sasa shughuli ataipata.